Na Askofu Gamanywa kupokea ishara na miujiza ya Kristo. BCIC Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam ni kila siku saa 11 jioni. Ni wakati wa ishara, miujiza na maajabu kutendeka.
Miujiza ya Kristo bado ipo, ndio ujumbe wangu. Nitangulize kwa kusema kwamba kumekuwepo na kambi mbili ambazo zinakinzana kuhusiana na miujiza ya Kristo kama bado ipo au ilikwisha kukoma. Kambi ya kwanza ambayo ina watu wengi inaamini kwamba miujiza ya Kristo ilikoma toka mitume wa kwanza na Biblia ilipokamilika kuchapwa na kusambazwa, miujiza ikakoma. Kambi ya pili inaamini kwamba miujiza ya Kristo bado ipo mpaka sasa. Sasa ni kutokana na kambi hizo mbili ndio maana kunakuwa na malumbano juu ya miujiza ya Kristo. Nitumie fursa hii kwa kuthibitishia kwamba miujiza ya Kristo bado ipo. Nitakupa sababu kama 7 kwa haraka. Hizi sababu ni kuthibitisha tu kwamba bado miujiza ya Kristo ipo. Sababu ya kwanza ambayo nafikiri ni ya msingi, Yesu Kristo mwenyewe ni mtenda miujiza. Unaposema miujiza ya Kristo imekoma, maana yake Kristo amekoma kutenda miujiza. Neno linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hapo ni kwa Ibrania 13 mstari wa 8. Sababu ya pili, katika Injili ya Yohana 14:12, Yesu Kristo alisema mwenyewe akitoa ahadi kwamba mtu atakayemwamini kwa dhati, kazi anazozifanya Yesu yeye naye atazifanya. Hiyo ni ahadi ya Yesu Kristo. Tatu, hakuna mahali popote katika Agano Jipya ambapo ama Yesu mwenyewe au mitume yake walipobadilisha msimamo kwamba kuna wakati miujiza ya Kristo itakoma kanisa likingali bado duniani na Roho Mtakatifu akiwepo ndani ya kanisa. Hakuna. Badala yake tunasoma Yesu akiahidi kwamba atakuwa pamoja na kanisa kwa kufanya miujiza hadi ukamilifu wa dahari. Nne, tukio la ukombozi wa Yesu Kristo lenyewe toka anasulubiwa, anakufa mpaka kufufuka, Yesu Kristo, hiyo ni miujiza. Na hiyo miujiza ndio ambayo kila mtu anatakiwa aipokee katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo miujiza haiwezi kukoma kwa sababu hiyo. Tano, neno Injili, kwa maana ya habari njema, limebeba miujiza ya Yesu Kristo. Yaani bila miujiza hakuna Injili. Sita, kusudi la Roho Mtakatifu kuja duniani akawajaa wanafunzi 120 ilikuwa ni kuendeleza miujiza ya Kristo mpaka mwisho wa dunia na mpaka kizazi cha leo. Saba, tangu kanisa lilipozaliwa la Yesu Kristo mpaka leo lingaliko duniani, Roho Mtakatifu aliposhuka hajawahi kwenda mbinguni, yuko hapa ndani ya kanisa. Ndiyo maana miujiza ya Kristo bado ingalipo. Kwa kusikia ujumbe huu, utasikia na utaona ushuhuda unaofuata, na utasikia mtumishi wa Mungu anavyoelezea juu ya utumishi wetu pale BCIC Mbezi Beach. Nikikukaribisha pia jioni saa 10, usiache kuwepo ili ushuhudie ishara na miujiza ya Kristo kwamba bado ingalipo. Hakuna lisilowezekana. Unapokuja mkaribishe na mwenzio. Unaitwa
Leila Musa.
Delila Musa.
Leila.
Aha.
Kutokana na muujiza wa hapa BCIC Nimeona ni vyema nimfuate Yesu. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nasumbuliwa sana sana na nguvu za giza. Mimi nilikuwa sina amani. Yaani nikilala usiku silali. Yaani naweza nikalala masaa mawili tu. Kuanzia saa 9 mimi naota tu ndoto nazikwa, yani naona kabisa kaburi nimefungwa sanda. Asubuhi nikiamka nakuwa nimechoka hoi, mimi sijawahi kulala. Na mara nyingine mimi usiku, yani nina miaka mingi mimi niko nabeba tu mabegi ya shule ya watu na vitabu. Sijawahi yani hata kukosa hata siku moja. Nikikosa labda iwe ni siku ya likizo tu. Na kichwa kilikuwa kinaniuma sana sana sana. Lakini baada ya jana kuamua kwamba nimfuate Yesu, kiri Yesu, nikaenda kubatizwa. Baada ya hapo nguvu ya ajabu ilinishukia. Kwanza kabla ya uponyaji wa pale pale nilinena kwa lugha. Nilinena pale pale kwa lugha. Nikatoka pale kwenye maji tukasogea tena pembeni kidogo. Kweli mimi nilikuwa na tumbo, kwanza tumbo langu lilikuwa linajaa, nilikuwa sili vizuri. Naweza nikala asubuhi chai tu, nikanywa chai asubuhi mpaka kesho yake tena, maana tumbo linakuwa limenijaa. Yaani ukiniangalia hivi unaweza ukasema labda huyu ni mama mjamzito mtarajiwa kesho kesho kutwa. Lakini baada ya kufika hapa nikabatizwa jana, Mungu alionekana. Kwanza kilichomoka kitu tumboni, yani kilichomoka kitu pa. Baada ya hapo nikaendelea hivyo hivyo kunena kwa lugha, nilikuwa naendelea tu kwa muda mrefu. Baada ya hapo tena kitu kikanichomoka tena kichwani, nikajisikia niko huru kabisa, mwepesi, na nilikuwa mzito. Yaani nikitembea hivi nakuwa kama nimebeba mzigo kichwani, tumboni tumbo liko huku. Yaani nikitembea kama ukiniona hivi unaweza ukasema huyu sijui tumpeleke hospitali. Lakini kwa Mungu wa BCC ni Mungu. Yaani sasa hivi namtangazia shetani kwamba mimi sasa hivi ni miliki safi ya Yesu.
Kwa jina naitwa Yusufu Wilson na ni mshiriki wa kanisa hili tokea mkesha wa mwaka mpya. Jana nimebatizwa na nimemwona Mungu na amenitendea miujiza. Jana tulipofika eneo la tukio, kabla sijaingia majini nilisikia kama nataka kutapika. Lakini hiyo hali ilipokuwa inaendelea, kabla sijatapika kuna kitu kikatoka tumboni mwangu, na kilivyotoka nikawa nimepata unafuu mkubwa sana wa tumbo. Lakini vile vile nilipoingia majini, wakati mchungaji wa ubatizo anatuandaa kwa ajili ya tukio lenyewe, ufahamu wangu ukawa umeachia. Kabla ya hapo nilikuwa na tatizo kubwa sana la ufahamu, lakini namshukuru Mungu, nilipoanza kuja katika kanisa hili na kusali, kila nilipokuwa nakuja hali yangu ilikuwa inatengemaa. Nilikuwa siwezi kufikiri vizuri, akili ilikuwa inahamahama, nilikuwa sioni vizuri, nilikuwa sisikii vizuri. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, hayo mambo yote karibia yanaisha. Lakini muujiza mwingine niliouona mara baada ya mchungaji wa ubatizo kutubatiza na kutoka katika maji, nilianza kunena kwa lugha. Kabla ya hapo Mimi naye nilikuwa kama wengine, nilikuwa nafikiri kunena kwa lugha ni maigizo tu, lakini jana nimenena mimi mwenyewe na nimehakikisha ni kitu ambacho kipo na kinawezekana kabisa.
Ehe, kimewezekanaje? Maanake kuna watu sasa ni wabishi wanaokusikiliza na kukutazama sasa hivi. Unajuaje kwamba ndio chenyewe?
Kabla ya hapo nilikuwa sijawahi kunena kwa lugha kama hiyo. Kwa hiyo ni kitu kipya kwangu.
Asante sana. Kabla ya hapo alikuwa hajawahi kunena kwa lugha kama hiyo. Huo ndio ushuhuda.
Lakini kama alivyosema Bishop Gamanywa, ni rafiki yangu tena tukiwa vijana.
Hebu aje kijana mmoja asimame hapa. Kijana mmoja tu jitokeze, njoo usimame hapo. Aha.
Kwa majina naitwa Joseph Charles Mtendamema. Nampenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini pia nimefanyika kuwa familia ya mtoto wa Mungu. Kama alivyosema Baba Askofu, ni rafiki yangu. Tulikuwa mahali fulani kwenye koleji, na mimi nataka niwaambie ya kwamba baba huyu ambaye ni rafiki yangu amelibeba kusudi la Mungu. Na kwa wale ambao wanaabudu hapa, ili ufike juu kuna jambo la ziada unahitajika ufanye. Sema amen. Ukitaka kufika juu, nataka niseme hivi, mpush kiongozi wako. Najua huyu mzee amelibeba kusudi la Mungu. Inawezekana wakati mwingine wewe unakuja kuabudu hapa, inawezekana hujaliona, lakini ninakuhakikishia mimi niliyekaa naye darasani kwa wakati fulani, mahali fulani, huyu baba amebeba kusudi la Mungu. Na kwa sababu amebeba kusudi la Mungu, wewe ambaye uko hapa, ili ufike pale mahali alipo yeye, huyu baba yako, ni lazima wewe umsukume, umpeleke. Na vile unavyompeleka kwa maombi, unavyompeleka kwa maombi, vile unavyompandisha kwa maombi, ghafla na wewe utakuwa umefika juu.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.
Kutana na Askofu Gamanywa kupokea ishara na miujiza ya Kristo. BCIC Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam ni kila siku saa 11 jioni. Ni wakati wa ishara, miujiza na maajabu kutendeka.